Emoji ama emoji ni neno la Kijapani na kwa tafsiri yake likimaanisha picha na wahusika. Picha hizi na wahusika wake zilitumiwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1998, lakini watengenezaji wa simu mahiri kama Samsung na Apple walizipa umaarufu katikati ya miaka 2000. Miongo miwili baadaye, emoji zimekuwa sehemu muhimu ya mawasiliano yetu. Hapo awali, emoji 176 zilitengenezwa kwa ajili ya simu janja, yani smartphones huko Japan, lakini takwimu zinaonyesha kuwa ni zaidi ya emoji 1800 zinatumika hadi leo hii. Takriban asilimia 90 ya watumiaji wa simu janja kwa ujumla hutumia emojis. Emoji ni njia ya kuwasilisha ujumbe inayokuwa kwa kasi zaidi katika historia na inabadilika kwa kasi zaidi kuliko maandishi ya kale. Zaidi ya theluthi moja ya watu kwenye mtandao hutumia emoji, na umaarufu wa picha hizi na wahusika wake unazidi kukua kila kukicha. Mitandao ya kijamii imekuwa na jukumu katika ukuzaji na matumizi ya emoji. Takriban nusu ya majibizano au maongezi kwenye Instagram yana emoji, huku Facebook na Twitter nazo zikiripoti takwimu za juu pia katika matumizi ya emoji. Emoji zilipata umaarufu kwani watumiaji wengi wa simu janja walitafuta njia rahisi ya kukwepa kutoa maelezo marefu kwa kuandika ujumbe mfupi na rahisi tu. Kwa mfano, unataka kucheka, basi utaweka tu emoji hapo ya kucheka. Unataka kulia ama kuonesha huzuni, unaweka emoji ya huzuni. Unataka kukimbia, unaweka emoji ya kukimbia. Kama hivyo. Hamu isiyoisha ya kupenda kutumia lugha hii isiyo rasmi imesababisha uundaji wa programu mpya za simu zinazowapa watumiaji maelfu ya kuchagua aina tofauti tofauti za emoji. Karibu kote ulimwenguni, watu wamebadilika na kubadilisha maneno kwa ajili ya kufikisha ujumbe na kutumia alama au emoji ili kuwasilisha ujumbe. Wataalamu wa lugha wanasema kuwa jambo hili linatupa mwanga na kutuonya kwamba alama hizi zinakuwa tegemezi sana kuliko maandishi na ni kitu cha kuangalia kwa umakini. Ingawa sio makosa kutumia picha hizi kwenye mazungumzo, swala ni kwamba zimekuwa tegemezi sana katika mazungumzo yetu ya kila siku katika majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Matumizi ya icons hizi yanaweza kusababisha mawasiliano yasiyofaa au lugha gongana, kwani emoji zinaweza kutafsiriwa tofauti. Kwa mfano, ishara ya mikono miwili iliyokunjwa ilitengenezwa hapo awali nchini Japan ili kuwakilisha shukrani na salamu. Wengine wanaielewa kama ishara ya maombi. Ni nini hasa ubaya wa michoro hii na wahusika wake, emojis? Utafiti wa mwaka 2018 ulionyesha kuwa zaidi ya theluthi moja ya watu wazima nchini Uingereza wanalaumu Kiingereza kinachozorota kutokana na ukuaji na umaarufu wa emoji. Takriban asilimia 90 ya watu wazima kati ya miaka 16 hadi 65 wanaamini kwamba vijana hawana tena uwezo wa kutumia aina sahihi ya Kiingereza. Nusu ya watu wazima nchini Uingereza hawana uhakika na sarufi na matamshi sahihi kwa sababu ya kutegemea sana emoji. Mawasiliano ya kidigitali ni sehemu ya ulimwengu wa kisasa na kama kila kitu kingine hupitia mageuzi ya kimaendeleo. Wataalamu wa lugha wanasema kuwa emojis hazipaswi kutumiwa katika mawasiliano rasmi kwa kuwa zinapunguza ufanisi wa lugha. Huenda wapokeaji wasielewe kila mara maana kamili ya mawasiliano yaliyolengwa. Kuongezeka kwa utumizi wa emoji umesababisha wasiwasi kwamba kunaweza kusababisha kuzorota kwa lugha ya maandishi, na wataalamu wengine waliobobea katika sarufi na lugha wanahofia alama hizi kuteka kabisa lugha ya maandishi. Tujiulize swali dogo hapa. Je, unadhani kuwa emoji ni lugha? Kwa mfano rahisi, lugha huhitaji maneno ambayo hutamkwa au kuwasilishwa kwa njia ya maandishi au mdomo. Hata kukiwa na zaidi ya emoji 1000 zinazotumika leo, hazikidhi mahitaji ya kimsamiati ili kutambuliwa kama lugha. Pili, lugha inapaswa kuwa na sarufi na mpangilio maalum wa sentensi na maneno. Emoji zinaweza kutumiwa kuwasilisha ujumbe mfupi, lakini zaidi ya emoji tatu zinapotumiwa kwa mfuatano, ujumbe huo unakuwa hafifu na huenda ikawa vigumu kutambulika maana yake. Kwa mantiki hii, wataalamu wa lugha wanasema kuwa emojis si lugha na haziwezi kuwa mbadala na kupiku lugha ya maandishi. Emojis huboresha mawasiliano kati ya watumiaji na kuonesha hali fulani, kwa mfano furaha, huzuni, upendo, amani na kadhalika, au kushukuru. Na matumizi ya icon hizi yamepangwa kuongezeka katika siku zijazo na huenda akaingia katika maeneo ya kazi pia.
Haijalishi, kuna watu wengi pia wanaweza kuandika maandishi mengi bila kutumia emoji na bado watafikisha ujumbe sahihi na ule ule sawa tu na mtu aliyetumia icon hizi zinazopendwa na kizazi hiki. Wataalamu wa lugha wanashauri ni muhimu kuwa mwangalifu kwa hadhira na tamaduni tofauti unapotumia emoji ili kuepuka migogoro. Katika mazungumzo yetu au majibizano katika majukwaa ya mitandao ya kijamii au katika ngazi yoyote, ni muhimu kuzingatia hadhira yako. Wataalamu wanashauri kutotumia emoji unapofikisha ujumbe fulani kwa hadhira rasmi, formal audience. Bosi wako kwa mfano. Unashauriwa kutumia sarufi na muundo wa sentensi ambao unafaa na kwa uchache kuambatana na emoji katika mawasiliano rasmi yenye hadhira na ya heshima. Unaweza kutumia emojis katika hadhira isiyo rasmi, informal audience, kama marafiki, wapenzi, ndani ya familia na kadhalika. Nataka nikuulize wewe, matumizi yako ya emoji yakoje? Najua katika chats za WhatsApp unabonyeza sana hizo, mtu amechangamsha genge pale, basi utaweka emoji ya kucheka na machozi kidogo, ama love mke wako, ama mtu unamshukuru, basi unaweka ile ya kushukuru hivi. Mimi kitu ambacho huwa sikipendi, labda tupo kwenye mazungumzo very serious, alafu nikasema basi tutaonana kesho, alafu mtu anakutumia dole. Kwa nini usiniandikie tu poa ama fresh, haina noma au sio, kuliko kuniandikia dole au kuniandikia ngumi kwamba fresh kula tano au nini. Naona kama vile hunitendee haki ama unanikosea heshima. Kwa hiyo kiukweli inabidi uangalie emoji hizi unazitumia katika mazungumzo na watu gani. Kwenye group la watu uliosoma nao shule kwa mfano, sio mbaya kutumia hizi emoji vizuri kabisa. Kuna ndugu yangu Bwana Godfrey Rugambo ana emoji mbili anapenda sana kuzitumia. Ya kwanza ni ya takataka, trash, ile ya kutupa takataka ile. Huwa anaitumia sana. Of course huwa anaitumia katika sehemu zinazofurahisha sana kwamba huyo naye vipi takataka tu. Au nyingine ni ile ya kucheka alafu ina ile emoji ya kinyesi ile alafu ya kucheka ile. Ile ya kwamba yani kile alichokifanya mtu fulani labda ni yani ni baya kiasi hicho, yani ni uchafu kiasi hicho. Kwa hiyo unamcheka kwa kuweka hizo emoji za aina hiyo. Nataka nikuulize mwana SNS, ni emoji gani ambayo unaitumia sana katika matumizi yako ya simu ama katika mawasiliano yako? Ipi ambayo unaitumia sana? Na umeshawahi kutuma emoji ambayo ukagundua kwamba haikuwa sehemu sahihi? Au kwa mfano kwenye jambo la huzuni ukaweka emoji ambayo ni ya furaha, au kwenye jambo la furaha ukaweka emoji ambayo ni ya huzuni, alafu watu wakakwambia ulimaanisha hivi kweli ama nini? Hebu niambie katika hiyo sehemu ya comment, na kwa ujumla matumizi ya emoji kwako yakoje?